Lazima niwe muwazi. Kufungwa kwa mtani wetu kumenifurahisha sana mimi kama Ahmed Ally na kumwafurahisha wana Simba wote.
Mimi mmoja wapo.
Wewe mwenyewe umefurahi baba eh?
Nimefurahi kabisa kaka.
Usifiche furaha yako.
Nimeenjoy kaka.
Nimefurahi pakubwa mno mtani wetu kufungwa, kuanza vibaya michuano ya kimataifa, na nimefurahi sana kupitiliza kusema ukweli. Nimeenjoy vibaya mno na
Kaka ndio mpaka onekane kama unafanya ibada.
nasikia raha vibaya mno. Afande Sele anasema adui muombee njaa. Adui yetu tulimwombea njaa, na baada ya kumwombea njaa sisi lazima tufurahie njaa ambayo amepata. Na sisi mateso yao ndio furaha yetu. Na sisi hatuna ndugu. Msiba wao ni harusi yetu. Hilo tunaliweka wazi kweli kweli. Of course kuna masuala ya uzalendo na kila kitu, lakini uzalendo tuwache kwenye kupiga kura, kuchagua viongozi wa serikali ya mtaa. Kwenye football kila mtu akae kwake baba. Kwa hiyo lazima kwanza tunufaike na haya matokeo ya mpinzani wetu. Na lazima tuweke wazi kwamba taifa limetiwa aibu, taifa limefedheheshwa, taifa limedhalilishwa, nchi imeingizwa kwenye giza, Watanzania wametukanishwa.
Leo hiyo. Leo hiyo.
Nakwambia Watanzania tumedhalilishwa, Watanzania tumebagazwa, Watanzania tumefanywa vibaya, Watanzania tumevuliwa heshima yetu, Watanzania tumeumizwa vibaya vibaya.
Leo hiyo. Hiyo ni
Lakini Watanzania wasiingie katika unyonge, kwa sababu iko nafasi ya kuyaondoa hayo machungu, iko nafasi ya kuwapoza mioyo yao, iko nafasi ya kuwaondolea udhalilisho uliofanyika, iko nafasi ya kuwapoza mioyo yao, iko nafasi ya kuwarejeshea heshima yao, iko nafasi imebaki ya Watanzania kutembea kifua mbele kwenye mpira wa miguu wa Afrika, na nafasi hiyo anayo Simba Sports Club, taifa kubwa. Kwa hiyo kesho tuna kazi kubwa ya kwenda kurejesha heshima ya Tanzania, ya kwenda kurejesha heshima ya mpira wa Tanzania, ya kwenda kupinga udhalilishaji ambao umefanywa kwa Watanzania. Na njia pekee ni Simba Sports Club, ndio mtu pekee ambaye ana uwezo wa kwenda kuondoa madhila ambayo taifa letu limeyakuta jioni ya leo. Kwa hiyo tuna hiyo kazi, na mimi ni waahidi wa Tanzania kwamba kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kuifanya hii kazi kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Watanzania watuamini, wana Simba watuamini. Kesho waje Benjamin Mkapa. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wana Simba ya kwamba kesho wanapaswa kuja Benjamin Mkapa. Kama kuna mwana Simba hakuwa na mpango wa kuja Benjamin Mkapa, baada ya matokeo haya ya jioni ya leo lazima anufaike nayo, na kunufaika nayo mwana Simba ni kuja Benjamin Mkapa. Njoo Benjamin Mkapa, tuje tufurahie pamoja, tuje tuisafishe nchi, tuje tuiondolee madhila ya udhalilishaji taifa letu. Mwana Simba usibaki nyumbani, Simba yako inakusubiri, Simba yako inakuhitaji. Kesho tunahitaji wana Simba wengi zaidi Benjamin Mkapa. Tiketi zitaendelea kuuzwa usiku huu, na nazungumza na watu wa Ncard pamoja na mawakala wetu, vituo vya tiketi visifungwe, watu waendelee kununua tiketi usiku kucha. Lakini kesho mapema asubuhi kuanzia saa 2 kamili asubuhi, Gwambina Lounge, zamani TCC, tiketi zitakuwa zinauzwa pale, na mimi mwenyewe binafsi nitaamkia pale TCC Chang'ombe kwenda kusaidia kuuza tiketi, kwenda kuwasaidia wanasimba kununua tiketi kuanzia asubuhi mpaka muda wa mechi. Naingia Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia Simba yangu. Mwana Simba usibaki nyumbani, taifa linakuhitaji. Na wale wote ambao wamelitia taifa aibu, kwa kweli
Pole kaka, pole sana.
nalia, nalia, nalia.
Pole. Pole sana. Pole.
Jennifer Mgendi ya baba,
Jua kaka, pole ndugu yangu.
asante.
Kwa turudi sasa semaji. Kipi ambacho kimekufurahisha zaidi? Kupoteza mechi tatu, bao la tobo, timu ya kwanza kufungwa, timu ya kwanza kufungwa mabao mengi, timu ya kwanza kufungwa nyumbani, timu ambayo imepoteza kwenye kundi.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi?
Yote yamenifurahisha. Yote yamenifurahisha, na nadhani hilo tutakuja kulidadavua vizuri kabisa. Kwa sasa wacha tuendelee kuwa watu wetu kununua tiketi. Tunawataka wanasimba kesho. Tunawataka sana wanasimba. Wanasimba tunawataka kesho. Mgeni rasmi nawaambia wanasimba tunawataka kesho. Wanasimba tunawahitaji kesho. Twende tukampelekee mtu baya ubwela. Ni muda wa kwenda kuonesha watu michuano ya Afrika inachezwaje.